Kuliko mimi, mashavu kama ya bibi, fupi kama kipini we. Nikipendeza unanuna, viroho vinawauma, kucha wewe unazima.
Ebane, ladies and gentlemen, ebane, leo nikiwa na mchumba ambaye anaitwa Zuuh au Dogo Zuuh. Niko naye hapa, nataka nipige naye story mbili tatu. Ba, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Au jambo?
Jambo.
Naona umetulia, umekaa, umechili, una mission nini?
Mimi nakosaje mishe? Natulia tu, naandaa shule.
Unasoma?
Yeah.
Acha utani.
Siwezi kuja kusoma. Nasoma.
Ebane, ude bado anasoma. Sasa unawezaje kugawa muda wako shule na mziki? How?
Nagawa tena vizuri sana. Maana mziki tunapiga zoezi siku tatu. Nikitoka shule napitia mazoezini.
Unyama ni mwingi kumbe.
And of course.
Hivi Zuuh, nimekuona umeniimbia nyimbo nzuri sana. Hivi nyimbo hiyo idea ametoa nani kwenye nyimbo?
Idea. Idea ametoa Nyago.
Kwa nini atoe Nyago?
Tumechangia. Tumechangia mawazo. So anatoa yeye afu tunaangalia idea kama hiyo taarabu, tukaona ipo vizuri, tukaona tumshike mkono tutoe hiyo wimbo. Maana umesikia ni taarabu.
Au hiyo idea mlitekeleza kwa kuwa ni CEO wenu, ndio maana mkasema hapana tu tukaikataa?
Amna, tulitekeleza kwa sababu ni nzuri, afu tuliangalia ni kitu cha tofauti hapa kambini, hakuna bendi yote ile ambayo ishawahi kutoa taarabu. Tukaona hiyo ni idea nzuri, inabidi tuende nayo hivyo hivyo.
Lakini ukiangalia video yenyewe mbona na nyimbo yenyewe mbona ikaweza kutoa video kwani? Na sio kawaida ya Kiriwi. Ikisha posti mambo yao mtandaoni, akisha trend kama hivi na baada ya siku ngapi hiyo hapo imekuwa YouTube video. Kwa nini nyinyi bado?
Ya management yetu, tuseme manager wetu bado anaumwa, alafu tena bado tunaandaa, sio kukurupukia video. Sisi hatufanyi kitu kwa haraka. Tunafaa kwa muda wetu. Kama video nyinyi msubiri, video ipo inakuja mbele yenu. Hatujakaa kivile. Video ipo tunakuja.
Ya, na kingine labda Zuuh unaweza ukaniambia kwa nini ulipendekeza ujiite Zuuh?
Hilo jina langu mimi nimepewa na mashabiki. Yaani hilo jina sijajipa mwenyewe, yani sijalipanga mimi mwenyewe.
Wewe kama unaitwa nani?
Naitwa Safi. Ndio jina langu kabisa la wazazi nilipewa na babangu na mama yangu. Naitwa Safi. Ila hilo Zuuh nimepewa na mashabiki.
Wewe unakubalika sana kwenye dance, maana kabla ya kuimba ulikuwa una dance kama unavyodai. Aya, hilo jina ulipewa kwenye uimbaji au kwenye dance?
Kuanzia kwenye dance, kuanzia nyumbani sijaanza hata kudance. Nilikuwa naitwa, naweza kuitwa Zuchu. Kwa hata kwa kudance nilikuwa naitwa Zuchu, alafu nikaona kwamba mimi ni msanii. Siwezi nikaweka Zuchu kipindi mimi naimba, nikaona niweke Zuuh. Hilo Zuchu imebaki kwa watu wengine, mashabiki wale walionizoea kuita Zuchu, wanaita Zuchu. Lakini mimi kwa jina langu kabisa la usanii ni Zuuh, kwa kufupisha. Nikaona nisiwaboe sana, nikaona nitoe ile chu, niache hiyo Zuuh. Yeah.
Kuna kitu kingine najua ulikiongeza unaitwa Dogo Zuuh. How to imeingilianaje hiyo Dogo Zuuh?
Hata kipindi nyuma nilikuwa naitwa Dogo Zuchu. Nilikuwa naitwa Dogo Zuchu, nikaona ile dogo kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo, nikaona ile hiyo dogo kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo.
Kwa hiyo siku kikua,
Hata nikikua, kwani mimi naweza nikakua, nitakuwa nikikua naacha muziki.
Unaanzaje kuacha muziki? Sio kwamba kwa mimi nasemea kwa jina. Jina unajiita Dogo Zuuh. Aya, ndio umefika mama fulani wa makamu fulani hivi. Hilo jina linaishi tu hilo Dogo Dogo.
Oh, Dogo Janja kwa sababu yeye ni mdogo. Si ni mkubwa tu lakini ndo Dogo Janja. Kwa mimi naweka Dogo Zuuh, hata niwe na watoto 10 nitakuwa Dogo Zuuh tu kwa sababu ni jina ambalo nimejengea.
Dogo Zuuh shabadilisha, Dogo Janja shabadilisha jina lakini.
Anaitwa nani?
Janjaro.
Aya, amebadilisha. Kama ikitokea mimi kubadili nitabadili, lakini sidhani.
Au sio? Kwa ni changamoto gani ambayo ukiwa location unaumizaga sana kichwa?
Location siumizi kichwa, maana hamna kitu cha mimi kuumiza kichwa. Changamoto location tuone. Hamna changamoto yoyote. Tunafika pale tunaanza labda tuzinguane sisi kwa sisi. Kama wanataka mimi nivae nguo ambayo siipendi, wanipangia teki, tunaomba uvae nguo, mimi nimeandaa nguo yangu, wao wananiambia kwamba nisivae hiyo nguo. Hizi tu ndio changamoto ambazo nikutana nazo location, kwa sababu mimi nilikuwa napanga nguo zangu, wakanipangulia manguo ambayo mimi nilikuwa nataka kuvaa. Nivae nguo ambayo sikuwa napenda.
Labda kitu gani ambacho unaweza kutuambia ukiwa location ukitakagi kinakukera yani?
Yaani mimi napendaga nifanye kitu ambacho mimi nimejipangia. Yeah, kama nyumbani nimepanga nitapiga take hii, nitakuwa nafanya kitu fulani. Alafu kufika kule location unaambia kwamba hiyo take haitakiwi kwenye muziki. Hicho kitu ambacho mimi sipendagi. Yaani mimi najua ikipanga kitu kitapendeza. Alafu nyinyi mnakuja kuniambia kwamba hiyo take haitakiwi au hiyo nguo haitakiwi kwenye video. Kwa hiyo kitu mimi nakuwa sipendi.
Okay, tukirudi kwenye Kirui Bisoshi. Wewe ni kama nani kwenye The Star Girl? Una cheo gani?
Mimi ni kama Zuuh.
Hivi Zuuh, unaweza ukatuambia nyimbo yenu ya nani, ile nyimbo yenu ya kwanza iligharimu bei gani?
Sijui. Maana mimi masuala ya location hayanihusu, mimi napelekwa tu. Kwa hiyo unaweza kumuuliza ambaye anapokea hela Nyago na management, sisi tunapelekwa. Kwa hiyo sijui gharama ya pale kama aligharimu shilingi ngapi.
Aya, after hapo mlivyoenda location mkafanya mkamaliza, ndo hivyo bei gani kwenu nyinyi wasanii?
Sijui. Sasa hayo ya kuhusu, haya ni mambo yangu, mshahara wangu sio biashara kwa kila mtu.
Si ndio hivyo unatuambia. Unajua kuna wengine labda wanaweza kutamani kufanya kazi na Zuuh. So wanaangalia bana, wana compare hela ambayo anapokea kwenye timu yake. Alafu wakishai compare ile hela wanataka wazidishe kidogo ili mradi ionekane kwa kuwa anapokea kama tufanye 100,000. Kwa hiyo sisi kwa sababu tutamtoa kule tufanye nini na nini tumchukue hata kwa 150, 200. Kwa hiyo labda ungetuambia tu.
Hiyo sio licha. Kwa kama unataka kufanya kazi na mimi, nyewe mnajua Kirui, mnajua tuna brand zetu. Kwa hiyo sisi watu tukuliko kwa bei rahisi. Kama ni mimi unanichukua kwa bei kweli, najua hii. Japokuwa mimi napata shilingi ngapi, japokuwa mimi naingiza shilingi ngapi, lakini wewe mnajua bei yetu. Sisi huaga tu. Yaani tuna bei tofauti na mabendi nyingine hapa kambini.
Au si? Hivi pale Kirui Bisoshi, msanii gani mwenye ukiwa naye unajisikia bana leo amani yani?
Wote. Maana tuna enjoy tukiwa sisi wote.
Nasikia kuna skendo nisikia ulilia location kweli?
Kulia location. Kulia location gani kwani? Hamna. Hizo ni habari za watu. Nililia kwa sababu walinikwaza. Nililia ya. Sasa hizo skendo umezisikia wapi?
Magazeti.
Magazeti yapi?
Yaani nimesoma na magazeti.
Hamna, kwani kuna gazeti ambayo hapo siku mimi nililia location?
Unajua mpaka tuje tukuulize hivi, na maana kuna vitu taarifa tushazipitia kwako.
Huo ni umbea ushaupewa tu, mimi nililia location. Nililia. Unajua mimi mnakuwa na roho fupi sana. Ukinikwaza, hata hapo ukinikwaza nitalia kwa sababu mimi roho yangu huwa kwa ndo hivyo. Nililia kwa sababu walinikwaza yani.
Kwa nini ulia sasa?
Walinikwaza.
Nani alikuwa?
Watu wanakuja kunipangia kitu ambacho mimi sitaki. Kwa hiyo nikabidi nilie. Kwa sababu mimi nikichukia lazima nilie. Kwa hiyo siwezi mambo ya kuongea ongea sana. Yeah.
Sasa mbona sema watu, kwani location mnaendaga wangapi?
Kirui nzima.
Aliyekukwaza sasa, aliyekuongelea kauli mbaya ni nani?
Sikumbuki.
Nyago huyo.
Nyago hawezi akanikwaza mpaka mimi nilie. Kwanza nikiwa na Nyago ndo najisikia na furaha sana.
Unamkubali, unampenda nini?
Namkubali tu. Kwani Yesu unajua yeye ni mtu ambaye mwenye matani nyingi sana, anachekesha. Kwa mkiwa naye mtakuwa mnachekacheka muda wote. Sasa kama yeye hayupo mnakaa mcheki. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba siwezi nikalia nikiwa na Nyago.
Auzi. Kuna status fulani nimeiona TikTok, ameposti Nyago ngoma fulani mpya, afu wanasikia kwamba ile nyimbo video inatoka. Hilo jambo nalionaje kwa sababu inatoka kabla nyimbo yenu?
Inatoka sababu management zipo tofauti. Grand Music wana manager wao na sisi tuna manager wetu. Kwa hiyo ikiwezekana kama ni wao wanatoa. Sio kwamba tunapanga muda eti kwa sababu sisi hatujatoa video na wao wasitoe, no. Wao wana manager wao na sisi tuna manager wetu. Kwa hiyo ikibidi watoe watatoa.
Hicho kitu hakikuumi wewe kama Zuuh?
Kwa upande wangu kinaniuma kwa sababu sisi tunatakiwa tutoe, lakini ndio kama hivyo ishatokea, lakini sisi tuna relax. Hakuwezi kaniuma kivile kwa sababu manager wao sio manager wetu.
Unajua mimi nikategemea bosi wenu pale ni Nyago Man. Kumbe na nyinyi ndio hivyo mnategemea mnasimamia mtu mwingine kwani?
Ni bosi wetu kivipi? Yeye ni msanii sio bosi. Yaani tuseme kama yeye ni msanii kama mimi. Tuseme tu kama ni anatusimamia tu basi, lakini yeye sio meneja wangu, wala sio meneja wetu.
Nyimbo ya kwanza si alisimamia yeye lakini.
Anasimamia nyimbo zote, sio nyimbo ya kwanza tu. Yaani anasimamia Kirui, lakini sio yeye, sio manager, anasimamia bendi ya Kirui. Lakini hela yeye hazitoi, maana nimetoka kama manager, yeye ni msimamizi tu.
Okay, Zuuh, umepewa fursa ya kuwaambia watazamaji wanaokutazama sasa hivi, unaweza ukawaambia kitu gani?
Wasubiri Kidemobe tu ipo online inakuja. Kwa hiyo usitumie kwamba sisi tunashinda kutoa video, no. Hapo umekosea. Hela tunazo, tena hela kabisa tunazo. Hatushindi kutoa video. Video yaani tunaandaa. Vitu kama
Labda ujumbe ambao unaweza ukampelekea Court Lady Nyago Man Beberu Kenge akikusikia kwa muda huu, unampa ujumbe gani wewe?
Nampa hai tu.
Ebane, unyama ni mwingi ndani ya game. Ebane, usahau kusubscribe, like, afu comment. Unaongea na Alex Ali 26 kutoka HERI MEDIA. Asante sana.